Mamlaka ya mawasiliano TCRA ambapo hivi leo wamefika mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kuendelea na kampeni yake ya kutoa elimu kwa wananchi juu ya namna ya kuweza kukabiliana na masuala mbalimbali ya kitapeli hasa katika mitandao ya kijamii ikiwemo pamoja na wizi ambao watu wamekuwa wakitapeliwa kwenye kurudisha fedha lakini pia kutuma fedha kimakosa. Watu wengi tunafahamu ujumbe wa tuma kwenye namba hii au matapeli kupiga na kujifanya kana kwamba walituma fedha lakini kitu ambacho hakipo, na watu wengi wamekuwa wakiibiwa kwa njia hizo. Mamlaka hivi leo imefika katika soko kubwa la Maimori hapa Moshi kwa ajili ya kutoa elimu hii. Meneja wa mamlaka hii kanda ya kaskazini pamoja na afisa mawasiliano wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania wameelezea hasa lengo la kufika hapa na nini hasa ambacho wamekibaini kwa wakazi wa eneo hili.
Jina langu ni Mhandisi Imelda Salum, mimi ni meneja wa Mamlaka ya Mawasiliano kwa kanda ya Kaskazini, ambayo ni mikoa yetu minne ya Kilimanjaro, Arusha, mkoa wa Tanga na mkoa wa Manyara. Kampeni ya Kwea Kidijitali ambayo ni kampeni ya TCRA ni kampeni ambayo inalenga kupeleka ujumbe kwa wananchi kuhusiana na masuala ya matumizi sahihi ya huduma za mawasiliano. Kama tunavyofahamu sasa hivi mawasiliano imekuwa ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Kila mmoja anatumia mawasiliano kwa namna mbalimbali. Tunatumia kwa ajili ya kuwasiliana masuala ya kijamii, tunatumia kwa ajili ya biashara, wengine wanatumia kwa ajili ya masomo, kujifunza, wengine wanatafuta maarifa mbalimbali kupitia nini? Mawasiliano. Kwa hiyo kampeni yetu inalenga kwanza kuwakumbusha wananchi kuhusiana na matumizi sahihi ya huduma za mawasiliano. Miongoni mwa vitu ambavyo tunawaelimisha wananchi kuhusiana na matumizi sahihi ya huduma za mawasiliano ni kuhusiana na tahadhari za utapeli kwenye mitandao. Kama tunavyofahamu, kuna watu ambao wanatumia mawasiliano vibaya, badala ya kutumia mawasiliano kujitengenezea fursa, kujifunza, kufanya biashara na kadhalika. Kuna mwingine anatumia mawasiliano kwa shughuli za kihalifu. Kwa mfano, mtu anayetumia mawasiliano kutaka kurubuni au kutapeli mtu, au anatumia mawasiliano kutaka kuiba, kumuibia mtu kwa njia za kimtandao. Kama mtu anayetuma ujumbe au anapiga simu, atakwambia labda nimetuma hela kimakosa kwenye namba yako, kwenye simu yako, au labda kuna mtoto wako kaanguka ghafla shuleni, tuma pesa kwa ajili ya matibabu na kadhalika. Hizo zote ni mbinu ambazo watu wanaotumia mawasiliano kwa namna isiyofaa, yani kwa maana ya uhalifu, wanazitumia kutaka kuwaibia watu wengine. Kwa hiyo kauli ya Mamlaka ya Mawasiliano, kwanza tunapenda tuwakumbushe wananchi wote watumiaji wa huduma za mawasiliano kwamba mtoa huduma atawasiliana na sisi watumiaji wa huduma kwa kupitia nambari 100 tu na si namba nyingine. Kwa hiyo mwananchi, ukipigiwa simu ama ukitumiwa ujumbe kutoka kwenye namba ya simu ambayo si namba 100. Namba 100 ndo namba pekee watoa huduma wanaitumia kwa ajili ya kuwafikia wateja wao. Kwa hiyo namba nyingine yoyote ambayo mtu atakupigia nayo au atakutumia message kwamba kuna hiki na kile kwenye simu yako, haupaswi kuifuatilia, na hiyo namba unatakiwa kuitolea taarifa, kwa sababu moja kwa moja hiyo namba itakuwa ni namba ya matapeli ama watu wahalifu wanaotumia huduma za mawasiliano kinyume na sheria. Sasa unatoa vipi taarifa? Hiyo namba ambayo itakuwa imekutumia ujumbe ama kukupigia simu, ambayo ule ujumbe uliopewa unahusiana na masuala ya kitapeli, kihalifu, wizi, wewe unatakiwa kuitolea taarifa au kuutuma huo ujumbe uliopokea kwenda kwenye namba maalumu 15040. 15040 ni namba maalumu iliyotengwa na kila mtoa huduma kwa ajili ya kupokea taarifa za matukio ya kihalifu yanayofanyika mitandaoni.
Lucy Mbogoro, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Tuko kwenye kampeni ya Kwea Kidijitali, kampeni ambayo ni ya nchi nzima. Kwa hiyo hii ni moja ya mwendelezo, tumeshafanya kanda ya Ziwa, tumeshafanya kanda ya Mashariki na sasa tuko kanda ya Kaskazini. Manake nini? Manake ni kwamba hatutaki kumwacha mtu nyuma. Kama wewe ni mtumiaji wa huduma za mawasiliano, uko sehemu yoyote ile tutakufikia. Lengo ya kuja kwenye magulio ni kuweza Kuwafikia wananchi wa kawaida, wananchi ambao ndio hasa watumiaji wakubwa sana wa huduma za mawasiliano, lakini mara nyingine wanajikuta kwamba ni wahanga wa matukio mbalimbali ya kitapeli ambayo yanaendelea. Kwa hiyo Mamlaka ya Mawasiliano TCRA inaleta kampeni hii mahususi ili kuhakikisha kwamba wakati huu ambao tuko kwenye uchumi wa kidijitali, tunaendelea kuhamasisha wananchi, kila mwananchi kuhakikisha kwamba anatumia simu yake kuweza kujiletea maendeleo. Kwa maana hiyo ni kwamba tutumie fursa ambazo zinapatikana mitandaoni badala ya kuangalia vitu ambavyo havina manufaa, kuishia tu kuangalia mambo ambayo yanakuwa saa nyingine yanavunja sheria za nchi. Ni muhimu basi ukatumia hizi platform au majukwaa haya kuweza kufanya biashara ambazo zitakupa kipato wewe pamoja na familia yako. Lakini jambo jingine kubwa ambalo kwenye kampeni hii tunaendelea kusisitiza ni kitu kinaitwa shambulio la mtandao. Tumeona kutokana pia na mageuzi makubwa ambayo yanaendelea kiteknolojia na kidijitali, sasa watu wamegeuza haya majukwaa kuwa sehemu ambayo wanaumiza watu wengine kwa kuposti labda picha au video. Tumeongelea hapa swala la kuposti video au picha ambazo hazina maadili, aidha ni za utupu au ni picha ambazo ni za kumfadhaisha mtu na kumdhalilisha. Tunatumia fursa hii na kampeni hii kuwakumbusha wananchi kwamba ni kosa, na tunawaomba sana kuhakikisha kwamba tukiona au ukiona mtu ameforward kwenye WhatsApp yako au kwenye kurasa ya mtandao wa kijamii, ripoti kwa jeshi la polisi ili waweze kuchukua hatua stahiki.